Nyinyi ndio mnafaa nikae vile nimekaa hivi, na ndivyo Yesu alinituma nikae hivyo chini ya sheria yake na chini yenu. Maana yake kiongozi bila watu si kiongozi. Si kiongozi. Najua vyangu vinatoka kule, nikiwapatia naye akiwapatia, nikipatia wengine naye akiwapatia. Unataka nini adui? Unataka nini? Nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa. Nyinyi mnajua amejifanya Mary. Sasa nyinyi mnaharibu jina yangu. Mnaenda mnaharibu kule mkiombaomba ati nyinyi ndio Mary, mkikosa huko jina yangu inaharibi. Watu Mary wa Kawangware kipawa kama ulipewa kipawa ya kuimba mtoto, ulipewa hivi. Una right. Sauli ya Yesu alisema atapeana talanta nyingi wa walimu, daktari, watchman, manager. Yangu nikapewa ya kuwasoma, kuwaingiza kwa gari. Kwa nini mnaniingilia, mnaumiza roho yangu? Mimi sijawakosea. Na nilisema mtu akiwa na neno aseme. Mimi kama ni kuhubiri, mtoto mimi siwezi tishana na wewe. Wale walitoka hapo wakitaka kuhubiri naona wameanguka kule. Mtu ambaye ana kamama tena kama mwanamke kasichana. Nikamwambia endeni, mafunguo mmeniachi, mnaenda bila kafuli bila kifunguo. Mmetokea nje. Sasa hata wewe utanitisha. Sauli si kutumwa kutishwa, si kutumwa ungekuwa mzuri, ungeanza mbele yangu niokoe, alafu nitishe. Unanitisha kimwili na kiweto weze chikamisa. Hawa ni wamami wa Kawangware, hii kofia muoni. Mimi ule walikuwa wamedharau, tena mimi ndio niliwaokoa. Mimi niliwaambia hata mkienda wote tu nibaki peke yangu, injili itaendelea. Sauli, mimi nikitoka tu hapa, watu watakuja, nitawasoma walevi. Watu walikomea Yesu mpaka akamweka msalabani. Akienda hakuna mtu aliweza kazi yake, mpaka akarudi akafufuka mwenyewe akaiamu. Mtoto utakuja kupata laana. Watoto, niliimba hapa wimbo, Mungu ndiye alikuwa amenipa. Na hiyo wimbo mnikiimba mko hapa, kulikuwa na mshiriki maututi ako hospitali, alienda kwa mtoto wake Tanzania, akarogwa huko na mwili wa mtoto wake, wakasema amekufa, anataka kukata roho. Nikaambia mtu mpatie microphone niimbe. Wimbo ikakuja, nikaimba hivi, nikamwambia chukueni simu mweke kwa masikio yake. Nikaimba hivi, umechaguliwa, umechaguliwa. Mungu aliniambia tu muimbie hivyo, na washiriki wote wajue hakuna mtu aliwachagua. Si mami aliwachagua, si mama yako alikuchagua, ni Mungu wa mami. Pia vile ninajua ni hivyo. Mjerusalemu, simama imara, hakuna mtu atakutisha amekuroga. Umechaguliwa na Mungu wa amani, umeitwa muhuri kubwa na Mungu wa amani. Nyamaza. Umechaguliwa, umechaguliwa, Kuchaguliwa na Mungu wa mami, Mungu akakuweka kwa mikono ya mami. Hapana, umewekwa. Mungu akakuweka kwa mikono ya mami. Umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa mami. Nani atakupiga? Nani atakupiga tena? Hata ukienda wapi hiyo muhuri isimiki. Sasa wewe unajiita Mungu. Si ulichelewa? Kwa nini mnanifuruga? Rona akienda aliwaambia huyu niliwalelea na mama yake akasema ni faili ya Mungu na ule atafuata mambo yake, mtakujanga na watoto. Umeshika kwa mkono hii na hii, mmoja hapa mwingine kwa mgongo. Na watoto wa Yerusalemu hakuna ule atakufa. Maana yake mtoto amechaguliwa akiwa mdogo. Watoto wenu Mungu analinda watoto. Mungu wenu analinda watoto wa Mungu wa mami. Nilichaguliwa na ukachaguliwa ukawekwa kwa mikono yangu. Mimi ni kumanambe ufungie gari. Watoto wako hai, discipline ndio hiyo. Waone hii wasiriki. Watu wanasikia sauti na wanaitii. Hiyo sauti usifikirie inakujanga kimwili, inakujanga imebeba malaika.
Malaika.
Na sikulangi. Mtu wangu akienda nakaa pale. Na hiyo simu yangu itokangi nje. Na situmikiangi. Na sitaki simu kutembea nayo. Nikitembea na simu nitasubaa mtawao, nitakufa bure bure. Nitakufa kama takataka. Simu yangu kufinya kwa mkono ni kuomba wewe ubarikiwe kule umeenda tukuta.
Amen.
Mhubirikana ako na upenda malize tu pesa yake na mtu amekufa ameenda. Mimi nataka vile nilituma kwako Manambano ukachaguliwa ukawekwa kwa mikono yangu. Muhuri ile fanye kazi. Kule unakuwa unaacha history.
History.
Mako history iko, Sereni history iko, kule nilifika yako history iko. Umekombolewa na Mungu wa mami. Umekombolewa, utakombolewa. Wewe ulichaguliwa kivyako. Mimi kivyangu. Ukawekwa kwa mikono yangu, Yesu akakupiga, Mungu akanipiga. Kaniambia mami, kuwa mbele, ongoza unifikizie. Sio kukombolewa. Kukombolewa ni mtu ameshakombolewa, uko na Yesu. Kuchaguliwa hakuna pale. Kuchaguliwa ni original. Wakati nilimba tu hivyo, mshiriki ni wa Kitale anaitwa Safina. Akafufuka, akarudisha pumusi, nikamwambia wampandishe gari wamlete hapa. Akalala hapa siku ngapi? Nikapeleka hospitali, nikaambiwa hii ilikuwa masetani, ugonjwa wa masetani. Haingii kwa mwili. Amepona mpaka sasa. Hiyo wimbo ilikuja kufufua mtu hospitali ya Tanzania. Na wale walijua wale ni bila alifika Kitale, nikamwambia ukifika kwa kanisa ilikuwa siku ya Jumapili. Mwambie afungue mobo nini simu. Nataka mashine. Nikaimba Kitale ndio alijua kama nyinyi hamjui. Na wanafurahia ilifufua Safina. Sasa utaichange aje? Wachana mimi ning'ang'ane na wewe, Mungu mwenyewe akutoe bila alikuleta. Ukileta ujuaji yako Mungu wangu atakufanyia kazi. Sauli, neno la kwanza mimi ni mjane, la pili yatima, la tatu nabii, la nne mhubiri. Na sijiinuangi. Na walea kisoft. Mimi hakunanga mtu anajua huyu ndio ya pasta, wenyewe wanaulizananga. Na unaniinua. Na unafanya wale wamejificha kichakani wanajua kumbe Mungu wa Mwami iko. Kumbe Mungu wa Shadraka iko. Watu wamefunikwa macho na masadaka, lakini tukienda wanaona njia. Na hiyo yote initishi. Yesu alikataliwa na akawa mfaulu. Na mimi hata pamoja na kumchukua kwenu nitafaulu. Kile kitafanya nifaulu, mjua njia hawezi pote.
Potea.
Muonyesho atapote.
Potea.
Umewekea mali, wanadanganywa na mali. Mjue mali Yesu niliyokuwa nimewahubiria. Utajaza mali, Yesu ataitoa kwa njia tofauti. Atalete maji nikawaambia, atalete radi nikawaambia, atalete moto nikawaambia. Watu wale walikuwa wameweka pesa kwa nyumba, maji ilikuwa akiwa kwa usingizi, walikufa pesa zikaenda na maji. Wacheni kuniringia. Hiyo uko nayo Sauli ni Mungu wa mami. Unaamka na Mungu wa mami. Jehova Na Musa akamwambia kipawa sio nguo utaninyang'anya, sio ugali. Wamalize shule wakae ndani yenu. Mtoto usidanganywe utoke nje. Nje kumewaka moto, kibiriti inakuja. Inakuja kutoka mbele kule na Na niliwaambia naitwa nyamaza, pita polepole usilemezwe.
Naenda.
Pita hapa katikati na Mungu. Sasa nakwambia kibiriti inakuja, moto inatoka mbele. Na unajua fai kutoka mbele, inafaa kutoka nyuma. Sasa pale mbele ule ataisima pita ni Yesu wa mami. Ruto ni rais mpaka tumuheshimu. Mpaka tumuheshimu. Kwa kitabu ya Warumi inasema rais hata weko kwa kiti hata awe kiwete, patie heshima zake. Pahali pamestahili heshima peana heshima. Kwa madharau peana madharau. Muovu analipa maovu yako, simuingililie. Wewe si Mungu, si wewe ulimchagua. Na mtu Mkristo anafaa mtawala yote akitokea aungane naye. Sauli mtawala yote anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio naambia msikadharau rais yoyote. Mpe heshima zake. Mimi napatianga rais heshima zake. Nimekuwa na Moi, Kibaki, Uhuru na nimefika kwa Ruto. Nimempa tena heshima zake. Mimi sikuangi mtu wa siasa. Warumi kinaniruhusu kupatia kiongozi rais heshima. Tulieni, mazuri inakuja. Mimi niliimba namna hii, maneno mazuri inakuja. Kitambo ulikuwa unacheza dance, uliletewa tu nduwasi ukiwa na mimba. Mtoto huyo akakataliwa, wakamwambia mtoto usizalie. Akazaa mtoto ndio kuja angalia. Saa hii mtoto amekusanya, nikamwambia kusanya. Nimefika hapo mkeo bei. Sasa nyinyi mnaona nikitaka kujipamba ni nini nitakosa? Nawauliza tu swali. Nikisema sasa nijipambe kama nyinyi, ni nini ninakosa? Sasa nyinyi mnaweza kujipamba kuliko mnakaa napambwa na Mungu. Mimi nanyenyekea, mali yangu ni yenu. Nataka niwapambe, niwafiche. Ile kuku inaficha watoto kwa ubaa. Wapi dada yako? Wacha tuende na hii gari. Wacha tuende na hii. Mwenye kukuweka ndani siko na cha ujinga. Kulikuwa na gari nzuri lakini aliona hii ndio utatoshe. Yesu rafiki na kutatua shida. Na huyu Yesu kuwa rafiki ya Yesu. Na ule anakujua hapa ni mami. Shida yako inahusu mami na mtu wake. Mami akisema tu hivyo, Yesu ndio shida. Shida huyo anaona watoto yangu. Jificha. Jana kalikuwa mpaka namna hii. Masikio yangu nitapeleka Yerusalemu.
Sikudanganya. Shika Yesu wako kule nilisha. Mimi nashukuru akanileta. Nikiwa jela, akanipiga koti, akaniambia sasa utapeleka wapi hiyo watu unadanganya. Sikujua koti ibangi. Hapo ndio hivi imekuja. Mimi sikujua mbele ya jaji ibangi. Mimi nilala tu. Watu wangu nitapeleka Jerusalem, unajua nilikuwa kebaba. Nitapeleka Jerusalem. Koti ikaanza kucheka. Mimi sikujua jaji hawezi niibia. Kumbe Mungu ndiye alitaka niibe. Atiunda makao yangu nitapata Jerusalem. Wala amekufa akiona niko Jerusalem. Shida zangu nimeleta Jerusalem. Akaniambia mimi ni chokora, nikamwambia hata mtu wa kitabu ni huo kwangu. Nilikuwa natukana shauri ya wewe nikupate matukano yako tuoshwe wote. Bwana Yesu anisaidie moyo wangu. Niwe mpenzi wa Yesu. Niwe mpenzi. Wewe mwenyewe unataka tu kwa mikono yangu na nipiga mabega. Aliniambia hapa inaitwa Kisina. Kisina Hall. Soma kwa 30. Akaniambia marais wote ni wapi? Polisi wote ni wapi? Akaniambia watu wale wamewapata wengi hawana pahali ya kupeleka. Akaniambia angalia nyuma yao ni ukuta, kando ni ukuta. Barabara ilitengenezwa hapa. Watu walikuwa wanatoka kule niliona wakija hapa. Kumbe niliwaweka hapa, Mungu alikuwa anataka. Na hapa ndio Mungu alianza hivi. Akaniambia mami, simama imara kabisa, nitakuchanua kama nywele kwa wakutabataba toa nje. Nataka kukutana nao huko. Hakuna pa kwenda. Hao watu wote watakumwaga. Mungu akaniambia atamwaga. Wamewachukua, wamefika kwa safari, wamekuja wataolewa. Kuweni wapolo taibika. Yesu alisema ukifika hiyo utashindwa kujitetea. Niliwaambia mimi ni malaika, hata sijui. Lakini nikifanya kazi kwa dunia mnajua. Ona pale siko na ninahubiri kwa online na kila mtu malaika wameshuka pale chini, wamekaa pale chini mpaka mnaheshimika bana muoni hiyo inakuja na mishale na moto na mawe na radi, nataka kuwapitisha. Niliona maji imekuja imejaa imejaa, nimewabeba wanaume huku, wamama huku, watoto, nikawafukuza nikawaleta hapa na maji kaua watu. Nilikuwa juzi ulionako maji hapo. Shida yako inahusu mami na Mungu wako. Watu wangapi? Wewe watu wangapi? Tafadhali achana na wasichana wale hamjaolewa, wacha kuharakisha kuolewa kwako. Bwana yako anakuja, utakuwa na mambo mema. Hii chakula naleta, tunaaibisha shetani wa nje kwa makanisa ingine. Sauli alisema matunda Yerusalemu itajaa, itajaa. Angalia mimi mnabeba naishi mako matunda, mako matunda Yerusalemu. Mako matunda.
Baraka zenu zifanye wale wengine wapate baraka wakuje wenye. Hii hata unikataze, nitalima na nitaleta. Ukiwacho kisha enda na mwaga pale, Mungu analinda watu wengine. Sauli mami, nitakataa kulima, njaa inaweza tokea. Wakati vita vilitokea, niliwaletea omena. Kaambia mabiosi kisha elifunga omena iliwasaidia kwa nyumba na viazi. Wacha niendelea, mjui ni siku gani hizi. Ona mnaheshimika tu mpaka kutoka chini mpaka weka heshima yako. Hii siwezi patia adui. Nalete Jerusalemu. Ukikataa naoga naitoa hapa kwa geti. Sauli, hii ni maajabu. Sipandi na dawa, sinyunyizii maji. Jua liwaka, lete. Angalia mvua ilinyesha. Maji ilienda kwa hiyo ni history. Mioko kwanza imekomaa. Nisemanga tu mmebeba kuni. Sisi njaa hakuna. Sisi njaa hakuna. Njaa. Sasa huyu ananionea. Atalima hii. Hii mbili tu mtoto mmoja. Hapa nataka. Watoto msiende nao barabarani. Nikifika siku moja nalikuwa na hii maji yako. Na kuona kwako. Aya, stand up. Unajua Mungu ananiambia watu wote wamepanga kuingia hapa. Makanisa yote imepanga kuingia wapi? Kanani, unajua ulikuwa kembamba sana. Kembamba nipe.